Rais Dr. John Magufuli ameagiza hatua zaidi zichukuliwe kwa waliohusika na tukio la kuwakamata, kuwashtaki na hatimaye kuwafikisha mahakamani watu wawili waliobambikiwa kesi ya mauaji mkoani Tabora. Mkurugenzi wa mashtaka wa serikali DPP Biswalo Mganga ametoa taarifa ya maagizo ya rais akiwa Dodoma na kusema uamuzi huo ameuchukua kutokana na mmoja wa watuhumiwa Musa Adam Sadik kuandika barua ya wazi na kuchapishwa na gazeti la Majira akieleza kubambikiziwa kesi hiyo. Allen Silvery anatueleza zaidi.
Mkurugenzi wa mashtaka amesema Mheshimiwa Rais Magufuli amechukua hatua hiyo baada ya kupokea ukweli wa malalamiko hayo, ambapo ameagiza waliohusika katika kuwabambikizia kesi watuhumiwa hao wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria.
Kwa mujibu wa malalamiko yake yaliyoandikwa katika gazeti hili la Majira ukurasa wa 6, baada ya kukamatwa Musa Sadiki aliwekwa kwenye kituo cha polisi Tabora mjini kwa kubambikiziwa kesi ya kuvunja na kuiba, na kuwa alikaa kituoni kwa muda wa juma moja, na alipopelekwa mahakamani alisomewa shtaka la mauaji ambayo yeye anadai alibambikiziwa. Mheshimiwa Rais baada ya kusoma barua hiyo kwenye gazeti aliagiza Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ifuatilie malalamiko ya mwananchi huyo kwa haraka ili kujua ukweli wake. Baada ya maelekezo hayo, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilifuatilia swala hilo na kufanya mahojiano na mlalamikaji ambaye yuko gerezani pamoja na kupitia nyaraka mbalimbali zilizopo katika kituo cha polisi Tabora mjini zinazohusiana na swala hilo. Katika kufuatilia malalamiko hayo, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imebaini kuwa malalamiko hayo ni ya kweli, kwamba amebambikiziwa. Hii ni kwa sababu kitabu cha kuzuia uhalifu, yani detention register, kilichopo katika kituo cha polisi Tabora mjini kinaonyesha kuwa Musa Adam Sadiki alikamatwa tarehe 21 mwezi wa 6 2018 kwa kosa la kuvunja nyumba usiku na kuiba, na aliingizwa mahabusu ya polisi saa 9 alasiri siku hiyo. Vile vile kitabu hicho kinaonyesha kuwa tarehe 29 mwezi wa 6 2018, yani baada ya wiki moja, mlalamikaji alitolewa mahabusu saa 2 asubuhi na kupelekwa mahakamani. Tarehe hiyo hiyo alifunguliwa kesi ya mauaji namba 8 ya mwaka 2018 ikionyesha kuwa tarehe 6 mwezi wa 5 2018 akiwa katika barabara ya Kazima Tabora mjini alimuua Jackson Thomas. Aidha, wakati wa kufuatilia malalamiko hayo, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilibaini kuwa tarehe 1 mwezi wa 7 2018 alikamatwa mtu mwingine tena anaitwa Edward Matiku kwa jina jingine Nduli kwa kosa la kuvunja nyumba usiku na kuiba, na mnamo tarehe 16 mwezi wa 7 2018 naye aliunganishwa katika shauri la mauaji namba 8 2018 kuhusiana na mauaji ya Jackson Thomas. Baada ya kubaini hayo, mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 2019, yani mwaka huu, niliwafutia washtakiwa wote wawili mashtaka hayo na mahakama ikawachia huru. Baada ya Mheshimiwa Rais kupokea ukweli wa malalamiko haya na hatua nilizozichukua, anampongeza Musa Adam Sadiki kwa ujasiri alioonyesha kwa kuweka wazi malalamiko yake. Vile vile Mheshimiwa Rais analipongeza gazeti la Majira kwa kufanya uchunguzi na kuchapisha habari hizi zenye ukweli. Mheshimiwa Rais anavishauri vyombo vingine vya habari kuchunguza na kuchapisha habari zenye ukweli na kwa kuzingatia maslahi ya taifa. Aidha, mamlaka husika ndani ya jeshi la polisi inatakiwa ichukue hatua kwa wale wote waliohusika na tukio hili kwa lengo la kukomesha tabia kama hizi zinazochafua serikali kwa wananchi wake na dunia nzima. Nafahamu baadhi ya hatua zimeshaanza kuchukuliwa, lakini bado lazima wafanye uchunguzi zaidi tujue ni kwa nini wamefanya hivyo.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa mashtaka akatoa angalizo kwa mawakili wote wa serikali wanaofanya kazi katika ofisi yake.
Naomba nichukue nafasi hii kuwataka mawakili wote wa serikali wanaofanya kazi katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Waendesha mashtaka wote nchini niliowakasimu mamlaka ya kuendesha kesi za jinai na vyombo vya upelelezi vyote kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria bila kumwonea mtu yeyote, na lazima zingatie maslahi ya taifa. Hatua za kinidhamu na za kisheria zitaendelea kuchukuliwa dhidi ya wote watakaokiuka maadili ya kazi zao.
Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Na basi kufuatia maagizo hayo ya Rais Dr. Magufuli, tumepata bahati ya kuzungumza na Musa Adam Sadik ambaye ni miongoni mwa waliokuwa wamebambikiwa kesi ya mauaji mkoani Tabora. Mwenzetu Juma Kapipi akiwa Tabora amekutana naye na kutaka kufahamu uamuzi huo ameupokeaje.
Namshukuru Mheshimiwa Magufuli kwa utendaji wake wa kazi pamoja na ufuatiliaji wa kisheria na pamoja na utendaji wa kazi wa viongozi mbalimbali. Nawashukuru sana kwa sababu sikutarajia kutokana na kesi ambayo nilikuwa nimepewa ambayo sijaitenda, lakini kwa jinsi namna ya ufuatiliaji wangu ili kuweza kupata haki yangu nimefuatilia na kweli serikali imeweza kunisaidia. Kwa hiyo nawashukuru sana serikali. Lakini kwa hapo hapo nilikuwa napendekeza kwa Mheshimiwa Rais kwamba kesi za mauaji kwani mkoa wa Tabora zimekuwa gunzo kituo kikubwa Tabora. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa Mheshimiwa Rais swala hili aliangalie kwa kina, kwani wapo gereza kuu Tabora ambao niliwaacha kule, wapo wamekaa kesi ambazo wamepewa si za kwao, tofauti na zile ambazo walikuwa wamepewa kwa awali kituo cha polisi Tabora mjini. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais alitilie mkazo swala hili, na hasa zaidi katika wapelelezi pamoja na wanasheria wa Tabora.
Kulikuwa kuna swala zima la haki zako kwa maana ya pesa ambazo ulikuwa umekamatwa nazo. Hebu tuambie zenyewe imefikia hatua gani?
Pesa mpaka sasa hivi nimepewa pesa 788,000, japokuwa kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa na vidai, nimeambiwa nitadai kwa RPC nitapewa.
Lakini hatua hiyo tena ya kupewa pesa zako binafsi unaitazamaje?
Nashukuru kwani nilikuwa nishakata tamaa kwamba jasho langu limeshapotea, lakini kwa kuwa serikali imenisaidia, naishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Magufuli kwa utendaji wake wa kazi, kwani ni wengi wanayekamatwa na pesa zao na wapewi na wapo gerezani.